Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Yaqulu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idha huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Sadaqallahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuluhu nabiyyuhul karim wa nahnu ala ma qalahu minash shahidin wash-shakirin, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu na kipenzi cha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ambaye si mwingine isipokuwa ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Hatuna budi isipokuwa kuregesha shukrani kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kutukutanisha tena katika mwaka mwingine katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao kama anavyotuambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama ni mwezi ambao milango ya pepo huwa wazi, milango ya moto hufungwa, na mambo mengi ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama ametuhusia sisi kama waumini, sisi kama Waislamu kuyafanya ili tupate kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuhusia tuyafanye ili tupate kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni hadith iliyopokewa na Sayyiduna Abi Huraira radhiyallahu anhu, asema kwamba qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, Mtume amesema, rehma za Mwenyezi Mungu zimuendee ziwe juu yake yeye, asema la tadkhulul jannata hatta tu'minu, hamuingii peponi mpaka muamini. Wala tu'minu hatta tahabu, wala hamuamini mpaka mupendane. Awala adullukum, hela siwajulisheni nyinyi, ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, mukilifanya jambo kama hili mutapendana. Afshu salama bainakum, toleaneni salamu baina yenu. Ukimuona Muislamu mwenzako msalimie, mtolee salamu. Hili jambo dogo tu la kumtolea mwenzako salamu litakuwa ni sababu kwako wewe kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallama ametufundisha sampuli za kutoa salamu ama namna ya kutoa salamu. Imran ibn al-Husayn akipokea hadithi asema, jaa rajulun ila nabii, mtu alimjilia Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema assalamu alaykum. Faradda alayhi, Mtume akamrejeshea salamu kisha akaketi. Mtume akasema ashrun, 10, bimaana amepata daraja 10, amepata thawabu 10. Kisha akaja mtu mwingine akasema assalamu alaikum wa rahmatullahi. Mtume akamrejeshea salamu, akawa Mtume akasema ishrun, 20. Kisha akaja mwingine akasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mtume akamrejeshea na akaketi. Mtume akasema thalathun, 30. Hii yatufundisha nini sisi kama Waislamu? Kwamba salamu pia ina daraja katika thawabu, salamu pia ina daraja katika ujra na malipo unayoyapata. Kila ukizidisha ile salamu kulingana na ilivyopokewa kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, ujira wako wapanda kutoka kwa 10, 20 mpaka 30, ujira kama ule wapanda na waendelea.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallama, Abi Jurayy al-Hujaymi asema nilimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallama nikamwambia alayka salam ya Rasulullah. Mtume akamwambia la taqul alayka salam, usiseme, usitoe salamu kwa lafdhi hii alayka salam, fa inna alayka salamu tahiyatul mauta, hiyo alaykum salam ni maamkuzi ya wale waliokufa. Hii ni kuonyesha sigha ambayo imependekezwa kwetu sisi ya kuwatolea salamu wenzetu kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na salamu ina adabu zake, na hii ndiyo misingi ya Kiislamu. Kila kitu kina adabu, kila kitu kina desturi, kila kitu kina mipangilio yaliyowekwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa desturi na adab zilizowekwa katika kutoa salamu, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallama, asema yusallimu rakibu ala almashi, yule aliyepanda kipando humtolea salamu yule mwenye kutembea. Walmashi ala alqaidi, na yule mwenye kutembea kwa yule aliyeketi. Walqalilu ala alkathir, na wale ambao idadi yao ni kidogo huwatolea wale ambao idadi yao ni nyingi salamu. Na kama alivyotueleza Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba watu ambao ni aula zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wale wenye kuanzia watu kwa salamu. Na mtu yoyote akikutolea salamu, ndugu yangu Muislamu, usichukulie uzito, mregeshee salamu kama ile, mregeshee hata kama ni mara ngapi amekusalimia. Amekuona hapa ukapiga kona moja kona mbili, akakuona tena akakutolea tena salamu, mregeshee salamu kama ile. Thawabu usizione uzito. Kinyume na sisi asri tuliyoko, mtu akikusalimia mara moja mara mbili mara tatu, watu waona uzito kurejesha salamu kama ile. Ah, yule ashanisalimia mara moja mara mbili, bado pia rejelea kunisalimia, yuachosha na salamu yake kama ile. Huenda salamu zile yuanisalimia ni dhihaka tu, lakini la, kwani hukumbuki kisa cha yule mtu aliyekuja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama akaswali, kisha akamwendea Bwana Mtume akamtolelea salamu. Mtume akamjibu salamu kama ile, akamwambia regea uswali tena, kwa sababu swala yake ilikuwa haijatimia. Akaregea akaswali, akaregea tena kwa Mtume akamtolea tena Mtume salamu mpaka mara tatu. Mtume yuwaregesha salamu kama ile. Kudwa gani zaidi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kielelezo gani zaidi ya Bwana Mtume twakitafuta? Ikiwa Mtume ni mtume, kando na kuwa daraja yake ya utumi, lakini bado alikuwa akisalimiwa yuwaregesha salamu, na mtu yule yule mara kwa mara tofauti tofauti akiregesha salamu. Na Mtume ametufundisha hata kama waingia nyumbani kwako, usione kwamba hawa ni watu wangu wa nyumbani, nimelala nao, nimeamka nao, nimetoka tu kidogo nikirejea, salamu ya nini? La, mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama na mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba hata ukiingia nyumbani kwako toa salamu. Hadithi iliyopokelewa na Sayyiduna Anas radhiyallahu anhu asema qala li Rasulullah, alisema kunambia mimi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, ya bunayya, ewe kijana changu, idha dakhalta ala ahlika, pindi unapowaingilia watu wako, fasallim, watolee salamu, waamkue, yakun barakatan alaika, itakuwa ile salamu ni baraka kwako wewe, wa ala ahli baitika, na juu ya jamaa zako, na juu ya watu wako wa nyumbani. Ni kitu gani tunachokitafuta katika maisha kama haya kama si baraka katika maisha? Baraka twaipata tukiwasalimia jamaa zetu, baraka twaipata tukiwasalimia watu wetu wa nyumbani. Tusione kwamba hawa watu nimelala nao, nimeamka nao, sifai kuwasalimia, na hata kama nimewasalimia mara moja imetosha. La, hatujui amali gani zitakubaliwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Turegeshe katika kutoa salamu, tutaingiza baraka, tutaingiza mapenzi na mawadda kati yetu sisi.
Hata kwa mtoto mdogo ukimuona ni uzuri umsalimie hata kama hajakusalimia. Lengo litakuwa ni nini? Kumfundisha mtoto kama yule, kumuonyesha kwamba salamu ni kitu muhimu katika maisha yako. Tutoke katika siku kama hii yetu ya leo na risala ya kwamba afshu salama, toleaneni salamu, tutoleaneni salamu tutasalimika, tutoleaneni salamu tutapendana, tutoleaneni salamu tutakuwa mu'min, tutakuwa na iman, kama alivyotuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Ikiwa tumepata ni taufik kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na juhudi za walimu zetu, na ikiwa tumekosea ni taksiri ya ilmu zetu na amal kutoka kwa sheitan. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.